Mimi naumwa na mavi, wewe umekaa tu. Ah.
Sawa baba, lakini haujaribu chooni kwa watu. Haujachafua.
Sijui shimo sijaliona, shimo sijaliona, kasafishe. Nenda kaangalie mwenyewe.
Lakini mimi simeshakuelekeza na nimekufundisha kila kitu. Na ukiingia tu hapo shimo unaliona. Sasa kwa nini tena umefanya kitu kama hicho?
Mimi sitaki kugombeshwa, sitaki kugombeshwa, sitaki kugombeshwa mimi. Sipendi mimi kugombeshwa. Ah.
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright.
Haiwezekani, haiwezekani. Ina maana huu mzimu umedhamiria kunitoa duniani tena ikiwa umeambatana na kaka. Licha ya kunifuata usiku, umeamua mpaka kunifuata mchana live. Naona kwa macho yangu, tena ikiwa umepatana na kaka. Haiwezekani, haiwezekani.
Mimi niliwaita hapa kwa ajili ya kutatua matatizo kati ya mdogo wako na Bi Fatuma, lakini wito huu hamkuutimiza. Sasa mimi niwabebeje nyinyi? Kwa sababu nyinyi na mimi ni familia moja. Baba yako na mimi tulikula amini, tulikuwa ni rafiki wa ndugu wa karibu. Kwa lolote lile mwenyewe mlikuwa mnashuhudia kila kitakachofanyika kwenu, mimi nakuwepo. Kinachofanyika kwangu nawaalika na baba zako wanakuja. Kwa hivyo basi, kwa sababu mmenipuuza, hamkuweza kufika hapa, na baada ya hapo tena Afizi akaenda kumtishia Bi Fatuma. Sasa taarifa zimeshanifikia mimi, nitakalolifanya mimi nitaishia kwenye ngazi za serikali.
Mimi kusema ukweli, masuala ya Afizi yamenichosha sana. Yaani huwezi amini, nimepambana sana kuhusu Afizi. Afizi kila siku yule anapelekwa polisi, mimi nafuatilia, namtoa ndugu yangu. Lakini kuna muda ananishinda Afizi. Mimi mwenyewe yani mpaka sielewi, nasema hivi yule mtoto nilizaliwa naye baba mmoja kweli? Kwa sababu yani nashindwa kumuelewa mwenyekiti. Yaani kila siku makosa ya kwake yeye, kila siku mimi nafuatwa kuhusu yeye. Sijui Afizi anaishi wapi, anakula nini. Afizi amenichosha. Wewe fanya chochote. Umeamua kumfunga, umeamua kumpeleka wapi, sawa tu. Mimi nitaona kwangu ni sawa kwa sababu nimechoka. Yaani amenichosha.
Mimi nakutuma kwa mara ya mwisho, kwa sababu sipendi yeye apate shida baada ya hapo. Kamtafute mahali popote utakapoona kwamba utampata. Ukimpata mwambie aje niongee naye kama mzazi, sio kama kiongozi wa serikali ya mtaa. Ikishindikana, kama hataweza kuja, basi mimi nitamfunga.
Sawa baba, nimekuelewa.
Chakula mimi njaa yaniuma. Ah. Mimi njaa yaniuma, fanya haraka, fanya haraka, njaa yaniuma, sitaki. Basi mimi nakula.
Subiri unawe. Nawa kwanza.
Achia.
Subiri.
Hamna.
Nawa kwanza.
Njaa yaniuma.
Usile bila kunawa bwana.
Kama nini?
Kuna bakteria.
Ah. Ah. Njaa ya uma. Njaa ya uma.
Chakula kitamu. Chakula kitamu. Nakula. Njaa ya niuma. Ya uma. Njaa ya uma.
Nitajua tu kuwa huyu ni kichaa ama anatuektia. Kwa nini siku tulioonana alikuwa mzima, lakini mbona sasa hivi yupo hivi? Wewe sio kichaa, huenda upo kwenye mpango maalum, au huyu ni mpelelezi.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia.
Baba,
Mwanangu, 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 njoo tule. Njoo tule chakula. Njoo mwanangu tule chakula. Mwanangu tule. Mwanangu kula. Mwanangu kula. Mwanangu umenionja. Mwanangu kula. Na mimi nakula. Mwanangu kula. Na mimi nakula. Na mimi nakula.
vipi, unajisikia?
Mwanangu.
Naendelea vizuri mama, asante. Pia asante sana kwa kumkarimu baba yangu na kumpa chakula. Hata hivyo, baada ya baba kumaliza chakula, tutaelekea nyumbani maana ni muda sasa.
Rehema, afya yako haijatengamaa, hali yako sio nzuri, afu una joto kali sana. Yaani kwa sasa unatakiwa ukae chini ya uangalizi na kuomba.
Mama, kwangu mimi ni sawa, lakini kwa upande wa baba yangu ni ngumu sana kubaki hapa, kwa sababu hakuna yoyote anaweza kuishi na baba yangu, sio wewe wala mtu yoyote zaidi yangu. Namjua sana baba yangu. Baba yangu ni mtu ambaye ana fujo, ana vurugu, hivyo huwezi kukaa naye ndani ya dakika 5 bila kumchoka.
Hilo niachie mimi, lakini wewe huwezi kuondoka hapa mpaka utakapokaa sawa.
Mama, tukiendelea kubaki hapa lazima tutakuwa mzigo kwako kutokana na hali aliyokuwa nayo baba yangu, na mimi mwenyewe pia sina chochote.
Mimi sijasema kama nyinyi ni mzigo kwangu. Rehema, kwa nini unakuwa mkaidi sana eh? Kuhusu swala la pesa nimeridhia, lakini swala hili hapa, hutatoa mguu wako hapa mpaka pale utakapokaa sawa. Naomba ni play part ya mama, maana naona hutaki kunielewa.
Robi, Robi, njoo Robi, Robi njoo tuishi wote huku kuzimu Robi, njoo, njoo Robi, njoo, njoo Robi.
Hapana, sitaki, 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 sitaki. Hapana, hapana.
Robi,
Sitaki, sitaki. Sara, naogopa. Ananiita niende kuzimu, na mimi sitaki kwenda sehemu yoyote sana. Nahitaji nibaki na wewe, nahitaji nibaki na wewe Sara.
Kwani umepatwa na nini?
Sara, isitoshe leo amenifuata mchana, mchana kweupe kweupe, nimemuona hivi kwa macho yangu. Naogopa sana.
Usijali mpenzi wangu, huendi kokote. Utabaki hapa hapa, nitakupambania. Yaani kwa hali na mali, ili mradi ubaki na hasikufuate tena.
Unaniahidi sana utabaki na mimi.
Ndio. Nyamaza. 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 Nyamaza basi.
Inyi mizimu ya ngulwi naamba namiombeza mwize aha samai izaiyaha namitanga mizimu ya ngulwi, mizimu ya magharibi, mizimu ya mashariki, mizimu ya kusini, nyosheni namiombeza mwize aha mizimu ya ngulwi soi ubani wenyu unu zaminka namitanga mizimu ya ngulwi nyosheni mwize aha tishirikiane mwije jambo.
Nzamiona mzaiza. Nzamiona mzaiza. Nzamiona mzaiza samai. Nagamba usheti ongei tivane. Naombeza sana. Uyu mwana mwaitangwa Robi uyu ansumbua sana akili yangu. Nagamba mhe kichaa. Endelea kumwitusha kichaa, aituke kichaa kabisa taila. Endelee kuota ndoto za ajabu kabisa kabisa. Muoteshe ndoto za ajabu ajabu kabisa. Naombeza sana tituke hangwe. Samai samai ubani wenyu unu ntaminka. Na mkigosho hivyo ho. Basi jazawadi wenyu miahidio nge mminke. Mzaiva. Mzaiva nye mizimu tizaivana. Samai naombeza mzidi kumotesha ndoto za ajabu. Kabisa kabisa. Endelea kabisa kumotesha ndoto za ajabu.
Wow, mume wangu.
Wow.
Nashukuru sana umerudi mume wangu.
Asante. Na mimi pia nashukuru nimekukuta salama.
Hatimaye furaha yangu itachipua tena upya.
Wow.
Nimeishi kwa mateso makubwa sana kwa sababu pumzi yangu ilikuwa mbali, nilishindwa kupumua.
Wow. Na hata mimi huko ndikokuwa nafanya kazi, sikuweza kufanya kazi kwa ufanisi kwa sababu moyo wangu nimeuacha kwako. Na ndio maana nimekuja kama surprise. Lakini kwa kuwa nimerudi, tutaanzia pale tulipoishia. Na hata hivyo nimekuletea zawadi hii hapa.
Wow. Asante sana Robi.
Unasemaje, Robi?
Hapana mume wangu, samahani. Unajua Robi amenikaa sana mdomoni kwa sababu ulipokuwa haupo alikuwa anakuja mara kwa mara kunitembelea. Hata hivyo naomba nikupokee begi kwa sababu umechoka na safari. Tafadhali naomba.
Robi amekukaa mdomoni sana, sio? Tutaona. Tutaona. Niambie.
Poa.
Basi nikuchekeshe bana. Nilimpelekea mama zawadi. Alifurahi. Sio mchezo. Hii mwanangu, nakushukuru. Ukienda huko fanikiwe, kazi zako ziende vizuri, Mungu akujalie. Maneno kibao, nikamwambia mama vitu vya kawaida hivyo. Nikamwambia mama vitu vya kawaida sana hivyo.
Na mama yangu ile ninavyomjua. Asipopenda zawadi atakuwa karukaruka huyo.
Bwana nakwambia karuka sio mchezo yani.
Dua kama zote.
Kabisa.
Na ukimfurahisha lazima akutemee mate kwenye paji la uso. Hujaoga kweli?
Vipi kuhusu ile biashara nilokuachia, inaendeleaje?
Biashara sasa hivi inaendelea vizuri. Japokuwa mwanzo kulikuwa kuna kama changamoto kidogo.
Changamoto gani?
Lakini nilipambana mzee mpaka ilivyotengamana nikasema Mungu ni mwema. Nilipokuwa nikijitahidi kunyanyuka wapi, nikipiga hatua niko pale pale. Yaani ilibaki kidogo nirudishe frame kwa mwenyewe.
Hivi ulishachunguza lakini hakuna labda watu wamekuzunguka zunguka hivi? Unajua mtaa wetu mbaya sana. Hujachunguza hiyo?
Wewe, hakuna uchawi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mganga ni Mungu. Yaani mtu akipiga chombo tap, Mungu akiweka mkono hivi kinagonga hapo.
Wewe.
Achana na Mungu wewe.
Mke wangu una imani sana.
Huwezi kuamini. Sasa hivi nimepata oda kibao.
Hayo ndio maneno ambayo nataka kuyasikia mke wangu. Na ukifanya hivyo, kama biashara itakuwa inaendelea vizuri, basi nitakuongezea mtaji.
Asante sana. Nashukuru. Na chengine nimepata oda. Na sasa na mpango wa kufungua nani, nimesha tafuta frame ya pili. Nataka nifungue biashara ya chakula.
Kweli? Wow. Safi sana.
Nataka nifungue biashara ya chakula.
Vipi? Uko sawa? Nini tatizo?
Niko sawa.
Au chakula ukipendi?
Nakipenda.
Ah, kula basi. Vipi? Uko sawa? Vipi umekaa sawa?
Niko sawa. Wewe kaneuzi chakula chenye hajaweka hata hajaweka vitu vya kuchachua chachua mdomo hapa. Ah. Chips zenyewe hazijakauka hizi.
Kwani leo wewe tumemwagizia kwenda kununua kwa chips kwa nani?
Mimi sijui hata kachukua kwa nani chips zenyewe mbaya. Mume wangu mimi. Amka basi tuagane. Bwana.
Ushaanza tabu zako. Mimi nimejipumzisha bwana, mimi sitaki tabu tabu bwana.
Amka bwana.
Safari yako haya. Unanichosha sasa. Unajua nikwambia kitu kimoja. Mtu akiwa kalala hataki kufanyiwa disturbance. Sawa. Sasa mimi nimepumzika na kufanya disturbance, unataka kusema nini?
Haya yote ni mahaba bwana.
Kweli.
Upendwaje wewe? Eh? Na kukunyanyua kote pia huone jamani.
We. Eh?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa mimi nilikuwa nataka niwahi kidogo kwenye kikao kama ambavyo nilikuambia.
Mimi nikutakie safari njema.
Okay.
Sasa kuna kitu kimoja. Simetengeza juisi. Naomba niletee juisi kidogo basi.
Juisi kwa leo mume wangu, kwa kweli nimeshindwa kutengeneza, samahani sana kwa hilo.
Kwa nini sasa mke wangu? Wakati wewe ushanizoesha mimi kila nikikaa hapa sebuleni basi napata juisi na furahi. Sasa leo ilikuwaje?
Mume wangu, na siku moja moja sio mbaya bwana. Leo nimeona kuchelewa ndio maana nimeshindwa kukutengenezea.
Basi haina shida. Nilete basi hata maji ya kunywa.
Okay, sawa.
Wow. Asante mke wangu.
Okay. Basi mimi naenda.
Haya, safari njema.
Haya, bye.
Haya, sichelewe kurudi eh.
Okay. Robi, mimi kuna jambo nataka nikuambie.
Naam. Uniambie kitu gani mpenzi? Au umenimisi?
Robi, mimi nina mimba.
Una mimba Shuni?
Ndio.
Lazima atataka kujua yule mzee hiyo mimba ni ya nani.
Atataka kujua ndio, kwa sababu ana mwaka mzima hayuko hapa nchini. Alafu leo anikute nina mimba. Wewe unafikiri mimi nitamwambia nini?
Sasa itabidi tutumie akili za watu wazima, watu wenye akili zao. Naomba hiyo mimba tukaitoe.
Nitoe mimba?
Ndio.
Hapana Robi. Robi, nimekuwa nikitafuta mtoto kwa muda mrefu. Eh? Leo nimepata mimba unaniambia niitoe? Hii ni zawadi kwangu, nimeitafuta kwa udi na uvumba. Sitajali watakachosema, sijali upande wa mume wala upande wa mke.
Lakini Shuni, haoni kama itakuwa ni matatizo kwangu mimi na wewe? Alafu yule mimi ni kaka yangu wa damu. Watu wataniangaliaje? Ni bora tu tuwe, yani uifiche tu. Ficha tu siri yangu na aibu yangu mimi pia.
Ah, kwa hiyo unataka mimi hapa niweke roho yangu rehani, si ndio? Nife kifo cha aibu kwa kutoa mimba? Mimi kwa kweli siafiki.
Mimi ndo nishaamua bwana, mimi niko tayari kwa lolote. Liwalo na liwe. Yaani liwalo na liwe.
Shumi.
Hapana. Yaani nimevumilia huu ujinga wao waliokuwa wanaofanya. Nikasema acha nitulie. Kumbe bado wanaendelea na huu upumbavu. Hii ni dharau sasa. Mpaka mimba. Siwezi kukubali. Hii haivumiliki, haivumiliki kabisa. Unanidanganya mimi kwamba unakwenda kwenye kikao. Wewe huwezi kunizidi mimi akili. Na ndio maana nikamwekea mtego. Huyu hawezi kunizidi mimi akili. Hili halivumiliki hata kidogo. Hakuna mwanaume yoyote anaweza kuvumilia hili. Mpaka mimba? Hapana. Hapana. Samai. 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 Samai kabisa. Ngambe tizaivana mizimu. Haya.
Bibi, naomba kukuuliza.
Ndio.
Hivi humu ndani kwani kuna vitu vya kuchezea watoto wachanga vingi sana? Na angalia tokea nimefika, sijamuona mtoto mchanga yoyote yule.
Hivyo vitu alinunua Sauna wakati akiwa mjamzito.
Ah, kumbe. Sasa mtoto wake yupo wapi?
Bahati mbaya kubahatika kupata mtoto.
Kivipi bibi?
Mumewe alikuwa anampiga sana mpaka akasababisha mtoto kufia tumboni. Na hivyo vitu Sauna ameviacha kuviweka kuviangalia kwa ajili ya kumbukumbu yake. Huwa akiviona anakumbuka. Ndio.
Sasa kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwani haelewi kuwa mkeo alikuwa ni mjamzito?
Sifahamu alikuwa anafanya kwa sababu gani. Si wajua tena watu wengine wanaume wanakuwa wakatili.
Maskini mama, amepitia wakati mgumu sana.
Kweli.
Basi sawa, acha nikuache bibi.
Haya, asante.
Brina shoga yangu. Leo simekutana yule mama. We, acha tuanze kucharuana. Acha tuanze kupigana. Tumepigana vibaya mno. Kwa bahati nzuri kapita mkaka mmoja akafanya kutuamua. Ila leo pangechimbika pale.
Ha. Hajakuumiza kwanza.
We, anzaje kuniumiza? Mimi mwenyewe ugomvi kwa na utamani kitambo. Eh? Anzaje kuniumiza? Yaani kama sio yule mkaka kuja kuamua, leo ungenikuta chumba geni. Na ungemkuta bombo.
Yaani ana bahati. Ningekuwepo pangechimbika. Yaani leo pangechimbika. Yule mtoto ni mshenzi. Ukumbuki ile siku ya party ya Sister Zoo? Eh? Nilimshikia chupa yani bado kidogo ningempasua nayo. Umeona? Kile kikundi chao sio washenzi wale. Wamelianzisha tifu tutamaliza. Yaani ugomvi tunao na tunatamba nao. Ama zao ama zetu. Tunapokutana nao tunao.
Au tukawafuate, maana yake shoga yangu mimi bado moyo unanifukuta. Yaani ile sikumpiga vizuri, wamewahi kuniamua tu wale.
Au twende. Twende basi shoga yangu.
Twende.
Lakini mtulia, nina mtoko, nitakosa hela.
Wapi tena shoga yangu?
Nenda zangu Tanga Beach shoga yangu, kuna jibaba moja jibunge huko nataka nikalichune.
Jamani.
Ache tu shoga yangu.
Karibu.
Asante, bye.
Haya poa.
Niambie Shem, maana nina haraka, nimefanya kuchomoka tu huko. Watu wanasubiri mimi huko mambo ya kufagia uwanja. Kwaona kusikiliza.
Kwanza niseme kwamba nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, lakini naomba kidogo, jambo langu linahitaji kidogo utulivu. Kwa hiyo nikimaliza kuongea basi utaenda kwenye kigoma chako. Kikweli mam, nia na madhumuni ya kukuita hapa, kuna jambo mimi linanikereketa. Nimekaa nalo kwa muda mrefu, nikasema kwa nini najihini? Kwa nini nakosa raha? Kwa nini amani nakuwa sina? Yote ni kwa sababu gani?
Nikaona bora leo ni utue huu mzigo nilikopo nao. Mam, nakupenda.
Wanipenda? Wanipenda kivipi yani? Kama vile sijakuelewa.
Kiukweli tangu siku ya kwanza Linda alivyonitambulisha kwako nikashikwa na shock. Wallahi sikumtazama tena kiupendo, bali matamanio yangu makubwa yalikuwa juu yako. Kadri siku zinavyozidi kwenda, huba ndo nazidi kunitawala juu yako. Kikweli nimechanganyikiwa. Mam, nahitaji niwe wako.
Haya, na huyo Linda akijua. Na kama unavyojua Linda na mimi ni kundi moja. Na sisi kwenye kikundi chetu hatuchukuliani mabwana. Mtu akichukulia bwana mwenzie tu kazi anayo. Wataka tupigane au wataka nimpige, maana nitampiga. Sio kwamba atanipiga, nitampiga. Wewe ndo unataka iwe hivyo?
Mimi Linda sijamuoa. Kwa hiyo mtu yeyote ana mamlaka ya kuwa na mimi.
Basi sawa. Mimi nimekubali, ila umwambie kabisa kwamba nipo na mambo.
Ina maana umenikubali?
Ndio.
Serious?
Ndio.
Sasa nitaaminije kama kweli unanipenda?
Wataka uamini vipi yani?
At least busu ama kunihagi hivyo yani.
Hicho tu? Haya sawa. Haya, umeamini?
Swadata.
Ngoja niwahi. Na nikitaka kukuaminisha zaidi usiku nitakuja.
Uliona ni surprise? Baadaye unakuja?
Nakuja ndio.
Ah, sawa basi. Mimi nitakuandalia zawadi nzuri kabisa na imani utafurahi.
Basi baadaye jiandae kutikisa shanga usiku.
Mama yangu. Bye. Kazi sasa imeshaanza. Nitasambaratisha mmoja baada mmoja mpaka Linda aseme kwamba wapo wanaume ambao wachezewe.
Mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mimi naenda chooni, naenda chooni.
Nimezaliwa peke yangu, nilijua
Mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mavi yaniuma, mimi naenda chooni.
mama hakuwahi sema chochote, baba alikuwa kimya, sina kaka sina dada. Oh.
Naumwa na mavi muda wote ulikuwa wapi? Ah. Mimi alikuwa na niuma, umenichelewesha, umenichelewesha mimi sipendi. Mimi naumwa na mavi, wewe umekaa tu. Ah.
Sawa baba, lakini haujaribu chooni kwa watu. Haujachafua.
Sijui, shimo sijaliona, shimo sijaliona, kasafishe. Nenda kaangalie mwenyewe.
Lakini mimi simeshakuelekeza na nimekufundisha kila kitu. Na ukiingia tu hapo shimo unaliona. Sasa kwa nini tena umefanya kitu kama hicho?
Mimi sitaki kugombeshwa, sitaki kugombeshwa, sitaki kugombeshwa mimi. Sipendi mimi kugombeshwa.
Sawa, twende ndani, mimi nitaenda kuangalia.
Msinicheleweshe, ningetaka kwenda chooni bwana. Ah.
Sawa, twende.
Mama mama kama nini? Ah.
Inakuwaje? Hapana. Mungu wangu.
Nimezaliwa peke yangu, nilijua mama hakuwahi sema chochote, baba alikuwa kimya, sina kaka sina dada. Oh. Lakini leo nimepata habari, mimi si peke yangu,